Pamoja nanyi. Ilikuwa maeneo ya Kibwezi, nilikuwa maeneo yale kwa familia Mzee Mwange, na tulikuwa na muda mzuri pale, na kila yeyote aliyekutana naye alinituma salamu. Kwa hivyo zipokeeni katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Bwana kwa sababu ya nafasi nimepata kutoka kwa Bishop. Hebu jaribu kufunguza hiyo sauti tafadhali. Bishop na mama, ili neno la Bwana. Amen. Haleluya. Najua umetoka kazini umechoka, lakini ukasema hautapitia nyumbani, utaingia kwenye nyumba ya Bwana ili ukaweze kupokea neno la Bwana. Leo ni Bible study na tunaenda kujifundisha neno la Bwana, na ninajua Mungu wa mbinguni atatubariki. Sema amen. Haleluya. Basi tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu katika maisha yetu. Bwana, tunapoenda kupokea neno lako, naomba Mungu ukatusaidie, ukatutetee na ukatusimamishe katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu na kando yako hakuna Mungu mwingine. Msaada wa karibu na tumaini letu. Naomba Bwana ukawe pamoja nasi, nitumie kama chombo kwa ajili ya kazi yako katika jina la Yesu. Asante kwa sababu uaminifu wako, maana wewe ni Mungu wa baraka. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Sema amen. Haleluya. Nataka tuwe na kipindi cha neno la Bwana, na ujumbe wangu siku ya leo ni ushindi juu ya majaribu, victory over temptations. Ushindi juu ya majaribu ama ushindi dhidi ya majaribu. Sema amen. Na anga scripture ama maandiko yale nitatumia sana ni kitabu cha Yakobo 1:12 mpaka 15. Hayo ndiyo maandiko nitatumia sana. Naomba media team twende pamoja. Kitabu cha Yakobo 1:12 hadi 15. Hiyo ndiyo tutakayotumia sana. Kwa hivyo media team, naamini mko tayari tukaweze kwenda safari ya pamoja. Yakobo 1, nataka nisome neno la Bwana. Yakobo 1 12 hadi 15. Sawa, ameniletea. Nasoma: heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima Bwana aliyewaahidia wampendao. 13. Mtu hajaribiwapo asiseme nimejaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hajaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba uzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa uzaa mauti. Sema amen. Hallelujah. Nataka tuangalie ushindi dhidi ya majaribu. Jambo la kwanza, nataka tuangalie majaribu ni nini. Maana watu wengi ukaa hawajui mitihani na hawajui majaribu. Hawajui wakati ambapo wanapitia mitihani na hawajui wakati wako katika majaribu. Na wengi hufika mahali wanajikuta wako mahali ambapo wako njia panda. Mara zingine mitihani na mwisho wanasema, oh, nilikuwa na jaribu kali. Kumbe ni mtihani ulikuwa unawekewa ili ukaweze kufanikiwa. Sema amen. Hallelujah. Majaribu ni nini? What is temptation? Jambo la kwanza unastahili uelewe, majaribu ni part ya maisha. Majaribu ni sehemu ya maisha ambayo tunaoishi. Kwa hivyo hauwezi ukajiondoa pamoja ama kando na majaribu. Jambo la pili, majaribu ni kile ambacho unaona ni mlima wako. Kile ambacho unaona ni mlima wako, hiyo ni naweza ita ndiyo majaribu. Na swali ambao wakati ambapo umepita kwenye majaribu nastahili kujiuliza, Ni nini ambayo unapitia ya nguvu sana ama ngumu sana katika maisha? Naomba unisaidie na mic nzuri tafadhali. Ni nini ambayo unapitia ngumu zaidi katika maisha? Na kama ni ngumu zaidi, ni kwa nini hujaishinda? Ni kwa nini haujafaulu kuishinda? Ni kwa nini haujafaulu kuipita? Sema amen. Majaribu tena tunaona ni kama ni matamanio makubwa. Ni matamanio, a strong desire ya kitu, ni matamanio yaliyo mazito ya kitu fulani. Na kama hayo matamanio hautafanikiwa kuyashinda, hayo yatakuwa ni majaribu yako. Sema amen. Asante. 1 2. Hayo yatakuwa ni majaribu yako. Kwa hivyo a very strong desire to do something, jambo ngumu ama uzito wa kufanya jambo, hiyo pia tutaita majaribu. Sema amen. Nataka tuangalie mambo fulani unastahili kujua kuhusu majaribu. Mambo fulani ambayo unastahili kujua majaribu, ndio tuweze kuchambua majaribu na tuone tunawezaje kuyashinda majaribu tunayoyapata siku baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, majaribu hayatokani kwa Mungu. Majaribu hayatoki kwa Mungu. Hiyo ndio jambo moja. Na huo msemo sana sana Wakristo wanga tunayo. Ukiulizwa unasema Mungu amenipa majaribu makali. Hapana. Hakuna uovu unaotoka kwa Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa baraka. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Na kila mara upenda wanaye wakaweze kufanikiwa. Na kulingana na Yohana 1:12, wote waliompokea Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, na ndio walioamini jina lake. Kwa hivyo wewe ni mwana katika ufalme, na haiwezekani mwana baba ampeletee mwanae maovu. Sema amen. Hallelujah. Tuangalie kitabu cha James 1:13 mahali tumesoma. Maandiko yamesema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi akajaribiwa na maovu, wala si yeye mwenyewe umjaribu mtu. Sema amen. Mtu yeyote ajaribiwapo, mtu yeyote apitiapo changamoto ya majaribu, asijaribu kusema amejaribiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi haya majaribu toka wapi? Tutaendelea, tutaona zaidi na zaidi kuhusu majaribu, na tutaona jinsi ambapo tunaweza tukayashinda. Sema amen. Kwa hivyo wakati ambapo umeona changamoto, wakati ambapo umeona milima ya kupanda, sio yote inatoka kwa Bwana. Zingine ni mitihani na zingine ni majaribu kutoka kwa shetani. Sema amen. Hallelujah. Point number 2, majaribu ni lazima kwa kila aliyeokoka. It is common to every believer. Sema amen. Kwa hivyo hautasema umeokoka usipate majaribu. Hautasema umeokoka hauwezi ukakutana na majaribu. Hallelujah. Tuna waombezi ndani ya nyumba, maana waombezi huomba sana majaribu yasije, na jinsi wanapoomba zaidi ndiyo majaribu yanaendelea kuandama. Sema amen. Unastahili uelewe kana kwamba majaribu ni lazima. Ni kwa nini? Yana uzuri wake katika ulimwengu wa kiroho, yana uzuri wake katika hali ya kupambana. Sema amen. Hallelujah. Tunapoangalia hiyo James 1:14 inasema, lakini kila mmoja hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe. Sema amen. Sasa tumeanza kuangalia majaribu toka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia majaribu toka wapi? Maana tumesema hayatokana nani? Hayatokani na Mungu, hayatoki kwa Mungu. Kwa hivyo tamaa zetu ndizo husababisha majaribu yatupate. Sema amen. Na mara zingine unakuta yale ambao yako ndani sana, ama kile ambacho unatamani kufanya sana, shetani huangalia weak points za maisha yako ili akaweze kuleta majaribu. Sema amen. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganya. Sema amen.
Hallelujah. Kwa hivyo mambo yote ambayo unayoona katika ulimwengu wa sasa, mambo yote na changamoto ambazo unaona unapitia, hebu angalia ni nini ambacho kiko kando, ni nini ambacho umetamani sana. Wengi hujaribiwa. Kama unapenda fedha, utakuta upande wa fedha una majaribu makali. Kama unapenda anasa, utakuta wakati wa majaribu anasa zinakulemea sana. Kama upendi maombi, utakuta wakati wa maombi majaribu ni makubwa sana. Ni kwa nini? Maana kila yeyote hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe. Sema amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu nasema wale wako, majaribu ulete fursa. Temptation provides opportunities. Ulete fursa ya kufanikiwa. Hallelujah. Kwa hivyo wakati ambapo majaribu yako, they may either make you or destroy you. Yakija ni uelewe kana kwamba hii ni opportunity yangu ya kufanikiwa. Hii si opportunity yangu ya kuanguka. Hii si opportunity yangu ya kuachwa. Hii ni opportunity yangu ya kufanikiwa. Sema amen. Hallelujah. Kwa hivyo wakati ambapo majaribu yapo, kama umejaribiwa, kama umekuta mambo hayasongi, kama umekuta mambo hayaendi, na nimekwambia kuna tofauti ya mitihani na majaribu. Sema amen. Mitihani ni ile ambao unakuta hapa uko katikati ya mawazo mawili. Na sana sana mitihani huja wakati ambapo Mungu anataka kukupa promotion. Hallelujah. Na Mungu akitaka kukupa promotion anakupa mtihani. Anakupa mtihani wa kufanya. Unatembelewa katika ndoto zako ama katika mafikira zako ama kanini. Mungu anatumia, maana Mungu hutumia our emotions. Mungu anajua weakness zetu. Mungu anajua kuinuka kwetu. Mungu anajua kile ambacho tunafanya. Na wakati ambapo inashuka, unaambiwa mwanangu, nataka uende madhabahuni ufanyie madhabahu A, B, C, D. Hallelujah. Ama unatuma kwa mtumishi wa Mungu, unaambiwa mwanangu, yule mtumishi wa Mungu simama naye kwa A, B, C, D. Unakuta mambo mawili yanang'ang'ana, nafsi, mwili na roho zinang'ang'ana. Sema amen. Wakati umefail, umeanguka mtihani, hiyo haikuwa jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati haujatekeleza, wakati mwili umekushinda, kama vile Paulo alisema, kila natamani kutenda sitendi, na yale ambao natamani sitamani kutenda nakuta nimeyatenda. Sema amen. Maana mwili unang'ang'ana na roho. Hapo ndipo tunasema ni mitihani unawekewa ili ukaweze kupandishwa kiwango kingine. Vivyo hivyo majaribu nayo yakija yanakupatia opportunity ya kukupatia neema ya kupanda kiwango kingine. Sema amen. Hallelujah. Hiyo James tumesoma 12, nimesema hiyo ndio anga scripture yangu. 12, 1:12. Anasema heri mtu astahimilie nini? Majaribu. Gusa jirani yako mwambie stahimili majaribu. Hayajakuja kukuangamiza. Sema amen. Hallelujah. Maana akiisha kufanya nini? Akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Hallelujah. Bwana aliyomhaidia wale wampendao. Baada ya kufanya nini? Ya kustahimili. Kwa hivyo yakija si uanguke, ni ustahimili. Sema amen. Wakati haina radha, wakati unaona the road is too rough, stahimili. Wakati unaona umecheleweshwa, haijakuja, stahimili. Wakati ambapo unaona hapa haiendi vile inastahili kwenda, stahimili. Kwa sababu baada ya kustahimili, ukiisha kukubaliwa, wakati umekubaliwa ni hupi? Wakati umestahimili ukakaa mpaka uone ushindi. Haleluya. Na ushindi hauji kwa yule ambaye ako na starehe. Ushindi hauji kwa yule ambaye hanalegalega. Ushindi unakuja kwa yule ambaye ako na msimamo. Haleluya. Ushindi hauji kwa yule ambaye anaona kana kwamba Haiendi, haisongi. Ushindi kwa yule ambaye analalamika. Maana Wakristo tumejawa na malalamishi. Wakati ambapo majaribu yamekuja, wakati ambapo hauoni njia ikifunguka, wakati ambapo unaona haiendi sawa, unaanza kulalamika. Nimekuja na ujumbe Bible study nikwambia hakuna kulalamika, ni kustahimili, na baada ya kustahimili kuna taji uliowekewa. Hallelujah. Baada ya kuona umeshinda, baada ya kuona, haleluya, Shadrach, Meshach na Abednego, ni nini kiliwafanya? Walisema hatutainamia miungu, liwa liwalo, kuje mvua kuje jua, hatutainamia miungu. Wakaambiwa, naona wengine wakiwa pale kando walikuwa wanaona hawa jamani wajinga, hata wanawapa ushauri, lakini wakastahimili. Maandiko inasema wakati kuliingia wakati wa kukombozi, wakati waliwekwa ndani ya maji, ndani ya moto, maandiko inasema kana kwamba Bwana aliwakomboa. Aliwakomboa vipi? Waliona ushindi wa Bwana kwa sababu ya kustahimili. Aha. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida ya Kristo wa leo, hata anahamishwa kanisa na masengenyo. Hey, hata hakingoja kazi akose, anakufa moyo mpaka ibada hataki. Hata akichelewa kidogo hataki kuvumilia, hataki kungojea, hataki kuona ushindi. Sema amen. Ni kama kale kaume tulikuwa tunaimba zamani, kwa Yesu ni tembarare. Lakini siku hizi tumekabadilisha, kwa Yesu ni tembarare, lakini kuna mashimo mashimo, kuna mitihani mitihani, kuna majaribu majaribu. Sema amen. Na baada ya kusemea majaribu, utapata taji ulioandaliwa, ulioahidiwa. Nani amekuahidi? Si pasta wako aliyekuahidi, si mtu mwingine aliyekuahidi, si mwanadamu aliyekuahidi, ni Bwana aliyekuokoa ndiye amekuahidi. Haleluya. Sema amen. Kwa hivyo kama kuna mahali unapitia, kama kuna kipindi unapitia, haina haja uvunjike moyo, stahimili. Haleluya. Kama kuna hali umeona, umeomba hujapata msaada, haina haja ukae ukilia, stahimili. Wacha malalamiko, ngojee Bwana na atakupa kile unachohitaji. Haleluya. Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza siku moja, oh Bwana Yesu, tunakufuata. Bwana mkubwa, tunakufuata. Ni nini ambacho tutapata? Yesu akawa na wajibu, akawaambia, hapa ulimwenguni mtapata 100% na mbinguni uzima wa milele. Kwa hivyo hakuna jaribu linaweza kuja likakukosesha kupata faida katika Ukristo. Aha. Bora umevumilia, bora umengojea. Sema amen. Kila mmoja ako na jaribu lake. Sema amen. Jaribu lako halifanani na langu. Jaribu la bishop halifanani na la mama. La mama halifanani. Kila mmoja ana jaribu lake. Sema amen. Maana kuna watu wanaokuja ibada anaanza kuuliza, hawa wanapitia kila ninapitia? Hapana. Kila mmoja ana kipengele cha jaribu lake. Bwana Yesu asifiwe. Yale yaliyopitishwa Shadrach, Meshach na Abednego sio yaliyopitishwa nani? Danieli. Danieli aliona simba na macho, lakini wale waliona moto. Sema amen. Hallelujah. Yaliyopata nani? Yaliyopata Ibrahimu kungojea mwana katika uzee wake, sio yaliyowapata akina Paulo. Hapana. Kila mmoja ana kipengele cha jaribu lake, lakini unapostahimili utapata ushindi katika Bwana. Sema amen. Unapongojea, unapokaa ukiwa unavumilia, ukiwa unangojea, ushindi hupo. Si kana kwamba unapokea ukose ushindi, matumaini yapo. Si kana kwamba linakoja ukose matumaini. Likija litapata uko na Mungu, na litakuacha ukiwa na Mungu utakapovumilia. Hallelujah. Sema amen. Hallelujah. 14 hapo Tunasoma 14. Lakini kila mmoja hajaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Si tamaa zetu wote. Kila mmoja anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Kila mmoja. Kila mtu. Sema amen. Kila unastahili kuelewa ni kwamba zote hatutoshani katika neema. Zote hatutoshani hata kiurefu. Wewe ni unique kwa kivyako. Na Bwana alikudesign ili ukipata jaribu lilo nalo ukaweze kulishinda. Unaweza ukanipa lako nikashindwa, lakini lako ukashinda. Sema amen. Naweza nikakupa langu nikakosa kushinda, lakini langu Bwana aliyeni design, alini design likinipata nikaweze kushinda. Hallelujah. Bwana alini design nitakapokuja na hiyo changamoto itakapoingia kwangu nikaweze kushinda. Bwana alikudesign wakati utapata labda ni roho ya kucheleweshwa, itakapoingia ndani yako ukaweze kuishinda. Hallelujah. Bwana alikudesign kwa hilo pia amekudesign ili baada ya ushindi ukapate matokeo na ukapate kile ambacho amekuahidi. Hallelujah. Sema amen. Mwanadamu hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe. Mwanadamu hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe. Hajaribiwi kwa kitu kilicho kando. Ni nini ambacho unatamani sana? Sema amen. Ni nini ambacho unaona unapenda sana? Hicho ndicho shetani hutumia ili akujaribu. Hallelujah. Yesu akasema utakapoisalimisha nafsi yako kwa ajili yake utafanya nini? Utakapoiachilia nafsi yako kwa ajili yake utaisalimisha. Sema amen. Lakini utakapoizuia utafanya nini? Utaipoteza. Lakini ni wapi tamaa yako ipo? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa kushinda majaribu, ukikosa kupata mtihani wa majaribu, hautaweza kupata ushindi katika maisha yako. Lakini good news ni kwamba kuna ushindi ndani ya Yesu. Sema amen. Baada ya yote tuliyoongea, baada ya kumanga kusema kuhusu majaribu, baada ya kunena kuhusu majaribu, ripoti njema ni kwamba aliyekuokoa ni mwaminifu, hatakusaidia mpaka ukashinde. Kwa ningepiga makofi. Hallelujah. Kwa hivyo usiende na majaribu, nenda na hii la kwamba baada ya majaribu kuna ushindi ndani ya aliyekuokoa. Hallelujah. Kuna ushindi ndani ya aliyekuokoa. Ni kwa nini alikuokoa? Alikuokoa kwa sababu gani? Kwa sababu alitaka ukapate ushindi. So there is victory. Sema amen. Ni nini kinakusumbua? Ni nini kinakutesa? Bwana alikuokoa ili ukakishinde wewe. Aha. Ni majaribu gani unaona ni makubwa? Ni mlima gani ambao unapanda? Bwana alikuokoa, alikuita kwa jina lako ili ukashinde. Isaiah 43. Hebu nifungulie pale niwaonyeshe kitu hawa wapendwa. Isaiah 43. Isaiah 43. Isaiah 43. Maandiko nimeyasoma hivi karibuni mara nyingi nyingi. Lakini sasa Bwana aliyekuuluka Yakobo, yeye aliyekuumba Israeli asema hivi, usiogope. Sema amen. Maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugaribisha. Uendapo katika moto hautateketea, wale mwali wa moto hautakuuguza. Sema amen. Bwana anasema upitapo katika maji mengi. Sema amen. Hebu anza pale moja.
Lakini sasa Bwana aliyekuuluku he Yakobo, yeye aliyekuumba. Kwa hivyo hapa ni Mungu aliyekuumba ndiye anazungumza. Anasema hivi, Israeli asema hivi, usiogope. Kwa hivyo jambo la kwanza, wakati unaona jaribu linakuja, usifanye nini? Usiogope. Woga umesababisha watu wengi wasifanikiwe. Woga umesababisha watu wengi wasishinde. Woga umesababisha watu wengi wasiinuke. Sema amen. Na ninakuombea siku ya leo ukapokee neema ya ujasiri ya kushinda majaribu yanayopita katika njia yako. Haleluya. Arudi anasema, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Sema tena mstari wa pili. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, na katika mito haitakugarikisha. Hapo ndipo wanga nasikia neno linanibariki. Maana sema upitapo kwenye nini? Kwenye maji. Sema amen. Upitapo kwenye nini? Kwenye mito. Wangapi wameona mto ukivuma hapa? Unajua mto vile uvuma. Unajua mto vile ubeba miti. Unajua mto vile ubeba nyumba. Unajua mto vile ubeba magari. Lakini anasema upitapo kwenye mto hautakugarikisha, hautakubeba. Ni kwa nini mto hautakubeba? Kwa sababu mimi ni wangu, nimekuita kwa jina langu, wewe uwangu. Hakuna jaribu, hakuna chochote. Hata maji ije, itabeba magari, itabeba manyumba, itabeba chochote atakachobeba, lakini wewe utabaki pale katikati, kwa sababu nalikuita kwa jina langu. Haleluya. Haitakugarisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautafanya nini? Hautakuunguza. Sema amen. Kwa hivyo ukipita kwenye mto, yeye yuko pamoja nawe. Ukipita kwenye moto, yeye yuko pamoja nawe. Amekuzunguka pande zote. Kwa hivyo hilo jaribu unaloliona, oh, kwake si kitu. Hatakusaidia na utavuka salama. Hatakusaidia na utalishinda. Hatakusaidia na utalivuka. Labda umeona haiwezekani. Nimekuja nikutie moyo siku ya leo, nikwambie shikilia imani ndani ya Bwana, yeye yuko pamoja nawe. Wengine wakibebwa na mito, hautabebwa wewe. Wengine wakichomwa na moto, hautaungua wewe. Bwana atakusimamisha na atakupatia ushindi unaohitaji. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo ya majaribu kama hujasimama yanaleta kifo. Matokeo ya majaribu kama haujasimama, lakini ukisimama hayatakuweza. Sema amen. Lakini kama hujasimama yanaleta kifo. Hebu twende hapo 14:15 mahali tulikuwa tunasoma my anger scripture. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua nini? Mimba, uzaa dhambi. Sema amen. Na ile dhambi ikiisha kukomaa uzaa nini? Uzaa mauti. Sema amen. Ninakuombea Bwana mchana wale jioni ya leo, majaribu ulio nayo ukapate ushindi. Nasema ukapate ushindi. Ukapate ushindi kwa lolote unalopitia. Bwana akakupe ushindi. Kama Shadrach, Meshach na Abednego walipata ushindi, hata wewe utapata ushindi. Sema amen. Kama Danieli alipokea ushindi, hata wewe utapata ushindi. Kama Ibrahimu alikuwa na ushindi, hata wewe utapokea ushindi. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya. Wakorintho wa kwanza mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza 10:13. Kuna ushindi katika majaribu.
Aha, guza jirani yako mwambie kuna ushindi katika majaribu. Kuna ushindi katika majaribu. Wakorintho wa kwanza 10:13. Hallelujah. Tasoma neno la Bwana, naona media team wamekwama. Jaribu hakilikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na ile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kufanya nini? Kustahimili. Jaribu halikuwapata akina nani? Hawa kanisa ya Wakorintho. Nataka uweke jina lako pale. Jaribu halitakupata isipokuwa lile la kawaida ya mwanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu. Ni kweli litakupata, lakini Mungu ni nini? Ni mwaminifu kwako sana. Sema amen. Hallelujah. Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe, hata kuacha ujaribiwe. Sema amen. Kupita uwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu, Mungu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Sema amen. Kwa hivyo lolote unalopitia kuna njia ya kutokea. Sema amen. Lolote unapoona, chochote unachoona kama ni milima, kuna njia ya kutokea. Wacha kuona giza mbele, ona njia ya kutokea. Sema amen. Ona njia ile Bwana atakupitisha. Kwa sababu gani? Anafanya na njia, anafungua na mlango. Sema amen. Yeye hufungua njia pasipo na njia. Yeye hutengeneza mito, njia katika bahari na kwenye nchi kavu. Sema amen. Hallelujah. Aliwatengenezea wana wa Israeli njia, hata wewe atakutengenezea. Hallelujah. Sema amen. Naona wana wa Israeli wanaangalia Farao, wanasema tumekwisha. Na kuna watu wanapitia hali, amewekwa kwa kona, sasa katika mawazo yake amekwisha. Nataka nikwambie dada yangu, hautakwisha. Hallelujah. Nasema hautakwisha. Nataka nikwambie ndugu yangu, hautaisha. Bwana atatengeneza na mlango wa kutokea. Bwana atatengeneza na njia ya kutokea. Bwana atatengeneza na mahali pa kutokea. Bwana atatengeneza na mahali pa kupitia. Jawabu uko nayo katika mikono yako. Jawabu uko nayo katika maisha yako. Sema amen. Kwa hivyo lile ambalo umepitia, pokea neema ya kushinda katika jina la Yesu. Pokea neema ya kushinda katika jina la Yesu. Bwana akakupe mlango ili ukaweze kustahimili, ili ukaweze kupokea ushindi. Pigia Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Hallelujah. Lakini mjaribiwapo, sema amen. Bwana atatengeneza njia. Bwana atatengeneza njia. Kwa hivyo yako ni kukaa na kutafakari, uone njia. Unajua kuna tofauti ya kuona na haya macho tunaona, na kuna macho mengine yanaitangwa ya roho, macho ya ndani. Sema amen. Ndio sababu naweza kuambia, unaona pale Mwembe Tena uko hapa, naambia hey, ninapaona. Unaona pale KFA, hey, ninapaona na uko hapa. Hayo ni macho ya ndani. Ninakuombea Bwana yakaweze kufunguka, badala ya kuona kwa macho ya nyama, ukaone macho ya ndani, yakaone mlango ukiwa umefunguka. Sema amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanyaje kwa ajili ya majaribu? Ni vipi tutashinda majaribu? Kwa neno lingine, ni vipi tutashinda majaribu? Pointi ya kwanza ya kushinda majaribu ni maombi. Sema amen. Maombi. Watch and pray. Omba. Maombi ni nini? Ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu, kati ya mwanadamu na muumba wake. Kama hauna mawasiliano na muumba wako, majaribu yatakulemea.
Haleluya. Majaribu yatakuwa ndo ndugu kwako. Nataka tuangalie kitabu cha Matthew 6:13. Mathayo 6:13. Mathayo 6:13. Hiyo ni ombi ambalo Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Akawaambia, na mnapoomba, sema amen. Na mnapoomba, ombeni namna hii: Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Na mstari wa 13 anasema, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Sema amen. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Na utuokoe. Kwa hivyo hayo ndiyo maombi. Unastahili uombe Bwana akuokoe na majaribu, Bwana akuokoe na yule mwovu, Bwana akuokoe na jaribu ambalo limekulemea, Bwana akuokoe na kile ambacho kinakutazama na kinakuandama. Wapendwa, pasipo maombi hatutaweza lolote. Pasipo maombi hatutafanikiwa na lolote. Maana maombi ni mawasiliano ya mwanadamu na Mungu, Mkristo na Mungu, ili ukaweze kupata ushindi. Hautapata ushindi ukiwa umelala, hautapata ushindi ukiwa umeketi, utapata ushindi ukiwa unaomba. Sema amen. Haleluya. Utapata ushindi wakati umeomba. Wakati haujaomba, unakuwa udhamana wako umepungua. Unakuwa chakula cha shetani. Unakuwa shetani anashangilia. Ni kwa nini? Maana haujakuwa na access na muumba wako. Sema amen. Mathayo 26 mstari wa 41. Omba ili majaribu ukaweze kuyashinda kama Mkristo. Yesu akawaambia wanafunzi wake baada ya kwenda kuomba pamoja nao, maandiko yanasema aliwaacha kipindi cha kurusha jiwe ama nafasi ya kurusha jiwe. Alipoenda akarudi akakuta wamefanya nini? Wamelala. Sema amen. Majaribu wakati ambapo umelala hautaweza kushinda majaribu. Yesu alipowarudia aliwaambia maneno haya, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Sema amen. Kesheni mfanye nini? Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Ni kwa nini yanapofika mahali yamefika yanakuchosha, unachoka mpaka unataka kupiga watu mangumi? Ni kwa sababu hauna maombi. Sema amen. Unafika mahali mpaka hata tukuangalia uko furious, unataka kupiga mtu kwa sababu una maombi. Sema amen. Lakini wakati umeomba, neema ya Bwana inakufunika. Neema ya Bwana inakuwa pamoja nawe. Jaribu linapokuja, Bwana atakusaidia kulishinda. Akawaambia, kesheni na muombe msije mkaingia majaribuni. Na Yesu akasema, sijui ni wao walisema, ni Yesu akasema. Ni wao walisema ya roho iradhi lakini mwili ni mdhaifu. Sema amen. Hallelujah. Kwa hivyo udhaifu wa mwili usikusababishe usishinde majaribu. Huu mwili unapenda kuvishwa, huu mwili unapenda kulishwa, huu mwili unapenda kuoshwa, lakini huu mwili hauna shukrani. Ni kweli kabisa. Hallelujah. Maana nikikuuliza asubuhi ulipoamka, nikapika mahamri matano na chai. Nilipofika saa 6, saa 4 nikaswaga, saa 7 nikakula samaki na sima, tukaendelea na ukaomba saa ngapi? Leo nimekuwa busy hata sijapata nafasi ya kuomba. Sema amen. Maombi si yale ambao Bishop ametutangazia siku tatu ndio naanza kujifanga unaomba. Hapana. Ingia kwa wakati wako uombe.
Sema amen. Ingia kwa wakati wako, omba. Ingia kwa wakati wako, mtafute Bwana. Sema amen. Sio wakati ambapo wewe nafasi ukiwa nayo mtumikie Bwana. Sema amen. Pointi ya pili, tutashindaje majaribu? Ni uwe na renewed mind. Kiswahili tunawahitaji renewed mind. Akili zilizofanya nini? Si Waswahili mpo. Akili zilizofanywa nini? Akili iliyobadilishwa. The renewed mind. Romans chapter 12 verse 2. Renewed mind. Hebu anza moja. Basi ndugu zangu, nawasihi katika huruma za Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Sema amen. Mfanywe nini? Upya nia zenu, mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema, kumpendeza na ukamilifu. Akili iliyofanywa upya sio akili ukumbuka makosa. Najua kuna watu hapo ukianza kuwauliza makosa watakuhesabia makosa yale uliwahesabia yote, yale uliwafanyia yote, hata mengine hujui. Anaanza kuambia siku fulani ukaninguza, siku fulani ukanisonya, siku fulani ukafanya. Huyo si mtu ambaye akili imefanywa upya. Haleluya. Ukitaka majaribu yaondoke, fanya upya nia yako. Kila siku kuwa na mambo mapya. Kila siku ona wokovu ukiwa mpya. Ya jana yaondoke, kuwa na mapya leo. Haleluya. Ya 2019 yaondoke, kuwa na mapya leo. Ya 2015 yaondoke, kuwa na mapya leo. Akili yako iwe upya kila siku. Kaa ukiwa unajua ya jana yalipita, siangalia jana na angalia ya leo, kwa sababu jaribu likija likipata umekwamisha, shina la uchungu litachipuka ndani yako. Na utakuwa na uchungu kama umepokonywa kitu na hakuna mtu amekupokonya kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na uchungu kana kwamba kuna watu walikuibia, kumbe hakuna mtu alikuibia, ni maneno unasikia yakisemwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Weka upya nia yako ili ukaweze kupambana, ukaweze kupata ushindi wa maisha yako. Matthew 22:37. Matthew 22:37. Nipeleke haraka haraka, masaa yangu yanaisha. Tasoma neno la Bwana. Hebu anza 36. Wakamuuliza Yesu, Mwalimu, katika Torati ni ipi amri kuu? Ni ipi? Ni amri ipi iliyo kuu? 37. Akamwambia, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Haleluya. Mpende Mungu wako. Kwa nini? Tuseme pamoja, kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa roho yako yote. Sema amen. Wale ambao hushindwa na majaribu Hawako tayari kuachilia akili zao, moyo wao, roho zao kwa muumba wao. Hallelujah. Hawako tayari. Yeye yuko lakini amebeba moyo wake. Amebeba wanadamu ndani ya moyo, maana hajasarenta moyo wake, akili yake haifanywi upya kila wakati. Nataka nikwambie mpendwa, wokovu hufanya mtu kila upya. Hakuna wokovu wa 1957 na hakuna wokovu wa leo. Wokovu ni wokovu, na unastahili kila siku unasikia ukiwa upya katika maisha yako. Hallelujah. Ule uliokolewa, Bishop aliokoka hizo enzi zaidi ya miaka 50. Na ule umeokoka is the same, lakini kama utakuwa unabeba bitterness na unabeba, haujamwachia Mungu akili yako, haujamwachia Mungu roho yako, haujaachia Mungu moyo wako, utabeba vitu vitakuua. Sema amen. Kaukia jirani yako mwambie punguza pressure. Hallelujah. Nguze tena mwambie punguza pressure. Hata kama umekosewa, punguza pressure. Maana mpende Mungu, hiyo sehemu wekea Mungu. Maana moyo wako wote, roho yako yote na akili zako zote, unapofanya hivyo, jaribu likija litakuta uko occupied. Umejaa. Mungu amejaa ndani yako. Hauna nafasi ya kufikiria mtu, hauna nafasi ya kusengenya mtu, hauna nafasi ya kupigania vyeo, hauna nafasi ya kutafuta nani. Una nafasi ya Mungu peke yake. Aha, sema amen. My time has gone. Aliambiwa na baba yangu nisimalizange mara nyingi. Acha nisome ya mwisho. Si ni kweli ananicoach nikiwa hapa? Ananicoach. He is my coach here. He is my coach now. Hiyo nyingine tutakuja kuangalia siku nyingine, lakini wacha nisome andiko moja. Wakorintho wa kwanza 2:16. Ni kocha wangu akiwa hapa, ananicoach kabisa. Sema amen. Korintho wa kwanza 2:16. Lete andiko la mwisho nimalizie hapo. Hiyo nyingine tutaendelea siku nyingine. Korintho wa kwanza 2:16. Wakati ambapo umempa Bwana moyo wako, umempa akili zako, umempa nia zako, umempa chochote ambacho ndani ya maisha yako. Mstari wa 16 wa Korintho, Paulo anawaambia kanisa wa Korintho, maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Sema amen. Kwa hivyo kila unastahili kuwa nacho ni nini? Nia ya Kristo. Sema amen. Ukiwa na nia ya Kristo, hakuna jaribu litakushinda. Aha. Ukiwa na nia ya Kristo, si nia ya wale wanasemaji, si nia nitapambana nao, si nia nitawamaliza, si nia nitapambana na wengine. Hapana, kuwa na nia ya Kristo. Hata kama unafanya huduma, fanya huduma ukiwa na nia ya Kristo ndani yako. Sema amen. Hata kama unaimba mwanakwaya, imba ukiwa na nia ya Kristo ndani yako. Kama ni mimi nahubiri, nihubiri nikiwa na nia ya Kristo ndani yangu. Kama unaongoza, ongoza ukiwa na nia ya Kristo. Lady, ongoza ukiwa na nia ya Kristo ndani yako. Na yote yatakapokuja hayatakuangusha, yatakusimamisha na uwe thabiti. Yatakusimamisha na ushinde. Yatakusimamisha na utakuwa mshindi katika maisha yako. Sema amen. Otherwise we have God. Tuna Mungu ambaye nia yake ni tukafanikiwe. Nia ya Kristo ni tukainuke. Nia ya Kristo si uanze ukiwa maskini na umalizie ukiwa maskini, hapana. Nia ya Kristo ni uanze ukiwa maskini na umalizie ukiwa tajiri. Nia ya Kristo si uingie ukiwa mgonjwa na utoke ukiwa mgonjwa. Nia ya Kristo ni uingie ukiwa mgonjwa utoke ukiwa umepona. Haleluya. Nia ya Kristo si uingie na malumbano utoke na malumbano. Nia ya Kristo ni uingie na malumbano na utoke ukiwa mshindi katika Bwana.
Hiyo ndiyo nia ya Kristo katika maisha yako. Kwa hivyo tunapoibeba hiyo nia, hatutashindwa, sema amen. Hatutaishi kama watoto yatima, hatutaishi kama tumechanganyikiwa, hatutaishi kama tumepotea. Tutajua kule tuendako, tutajua kile tuanzishacho, tutajua mahali tunaelekea, tunajua kule tunaenda, maana nia ya Kristo imo ndani yetu. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Nia ya Kristo. Kwa hivyo usikae ukisema majaribu yamekushinda. Bwana amekupa ushindi wote mikononi mwako. Ningekuwa wewe ningesema amen. Usiseme kana kwamba hilo jaribu likupata lilikuwa kubwa sana. Mmoja akaniambia shetani alikuja akiwa mzima na mkia mweusi. Aje na mkia mweusi na mwekundu, utamshinda. Aha. Haja akiwa amebeba nini utamshinda, maana una nia ya Kristo ndani yake. Inua mikono yako mbele zake Bwana katika jina la Yesu. Mwambie Bwana jambo tunapoenda kumalizia katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu na Mungu wa baraka. Tunakutukuza kwa sababu ya neema yako. Wewe unaweza na unatawala katika jina la Yesu. Tusaidie Bwana na ututetee Bwana majaribu yanapokuja. Bwana, umetupa caution siku ya leo tukaweze kusimama na kuyashinda katika jina la Yesu. Sante kwa sababu ya uaminifu wako, sante kwa sababu ya neema yako katika jina la Yesu. Kila roho ambayo imesimama kinyume ili hao wasishinde, Bwana ninawaombea wakaweze kushinda kila jaribu wanaopitia, kila milima wanaopanda wakaweze kumalizia katika jina la Yesu. Wape nia ya Kristo ndani ya maisha yao, wape nia ya Kristo katika maisha yao, kwa huduma zao, wape nia ya Kristo chochote wanachotenda, wape nia ya Kristo katika jina la Yesu. Sante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu wa baraka na wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Weka mikono pamoja napoenda kumlete bishop wetu, baba yetu, kaweze kuja na kuendelea katika jina la Yesu. Amen, amen. Amen. Tuendelee kumpigia makofi mazuri anapokuja kwenye madhabahu zaidi na zaidi. Amen, amen, amen. Karibu sana.
Amen. Heri walisikiao neno na kulitendea kazi. Amen. Katika mahali tulipoanza, Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 2 anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Ni furaha, na hiyo huwa ni kweli. Hapa kuna watu wakijaribiwa, umukanyange tu hivi, umukanyange tu. Hey. Mkienda mnaangaliaga wapi? Huoni? Sori gani wakati umeniumiza hivi? Ibilisi. Ni jaribu hiyo. Na uhesabu ni nini? Ni furaha tupu. Kwani hiyo si ni balibali? Si ni jaribu balibali? Kwani umeambiwa specific? Unaambiwa hesabu ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu balibali, hata hiyo ya kukanyangwa. Mengine yanakuwaga makali, hata mimi hunikuta. Ukienda kula chakula unasikia kimewekwa chumvi nyingi. Gai, afadhali ungetayarishwa mapema. Lakini sasa mwenye kukutayarisha ndiye anakibomoa kweli. Hayo nayo ni majaribu, mpaka wakati mwingine unashindwa. Ni majaribu. Wakati mwingine nami naangalia kama ni kipindi, ananizungumzia sisikii, anazungumza mpaka nasikia kichwa. We, si ni wewe na Ni majaribu. Tukia naona ni madharau. Ni majaribu. Tuna majaribu wewe tukizeeka. Eh? Mengine na nyamazia hapa. Lakini ukizeeka tutaabiana. Haya ulikuwa unayapitia pia Bishop. Eh? Haya pia ulikuwa unayapitia mama. Eh? Ni majaribu. Kuna watu wanajaribiwa. Kwanza wale wameoa. Ai. Unaweza mkuta hata ameanika nje godoro. Ukafikiri ni watoto. Hapana. Ni majaribu makali. Eh? Kafikiri kulinyesha, nyumba ilinyesha usiku. Hapana. We, hili somo ni kali. Majaribu. Tutoe sadaka, hiyo pia ni majaribu. Majaribu, lakini ukisha shida. Eh? Ay. Majaribu ya nyumbani, majaribu ya kazini. Wamama, majaribu yale unapita. Lakini tuyashinde majaribu. Tuyashinde. Yanayechoma imani yangu, Bwana naomba unisaidie. Vumilia, uibe sana, wacha majaribu hayo ya kuona kama unakosea. Vumilia yanayechoma. Siuendelee, si tulikuwa tunaimba ukiwa msichana. Siuendelee. Hiyo nao ni majaribu. Inua mikono yako juu. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa ajili ya somo ambalo tumelisikia. Ni somo lina upana, ni somo ngumu, somo linalotukuta day by day, linatupa challenge na linatusaidia tukienda tujue ya kwamba ni mengi, na hata wanafunzi wako hawakuomba waondolewe majaribu, walisema waokolewe katika majaribu, maana yapo na tutaishi nayo. Tangu shetani aliposhindwa vita juu mbinguni na akateremshwa, na mbingu zikasema, ole wenu dunia na bahari, maana mstaki wenu ametupwa huko. Anayestaki brethren day and night. Sasa kutoka wakati huo tuko naye hapa, na anasemekana yeye ndiye mstaki wa wandugu, na anatustaki mbele ya Mungu day by day. Ana access ya kustaki. E Bwana, tusaidie, maana ulisema hutatuacha hata tujapopita bonde la mauti, utakuwa pamoja nasi. Uzuri ni kwamba hata hayo majaribu tunaingia na wewe. Mungu, tunakushukuru. Sante kwa ajili ya kila mmoja. Sante kwa mnenaji aliyonena neno hilo. Na pia ninakushukuru kwa ajili ya sadaka ambazo zimetolewa. Mungu kawabariki waliotoa bahasha zao. Mungu akumbuke, uwafungulie madirisha, maana pia umesema, na wewe pia umesema tukujaribu kwa njia hii. Kumbe na wewe pia umeona ni vyema ujaribiwe na sisi kwa njia hii ya kukutolea. Mungu, tunakushukuru kwa sadaka hizi, uzipokee Nasi ukatubariki, na tunapoondoka tuhisi baraka zako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Mwambie Bwana unastahili, Bwana unastahili, Bwana unastahili, unastahili Bwana. Wastahili.